Karibu, hii ni Ebeneza RTV. Na siku ya leo nilitaka nikukumbushe kitu kimoja kabisa kabisa, na kitu ambacho ni kikubwa na inawezekana umekisahau. Aidha, kama unakikumbuka basi ninakukumbusha tena. Na ni jukumu la kila mmoja, na ni jukumu la kwako wewe unasikia, la kwangu na la mtu yoyote yule, kuombea nchi, kuombea taifa lako, kuombea taifa letu. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 2, neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Jukumu la kuomba, jukumu la amani, jukumu la kumtaka Mungu ni la kwetu sote. Inawezekana unasikia mambo mengi na mengine unashindwa hata kuyaongelea na haujui msaada wako utakuwaje. Ila mimi naongea leo hii, msaada katika kila jambo ambalo unaliona na kutatiza ni Mungu. Na ni jukumu letu kuombea taifa letu, na ni jukumu letu kuombea viongozi wetu, jukumu letu kuombea kila kitu ambacho tunaona hakiko sawa, kumpelekea Mungu. Kama mmevyoona kwamba kwenye kitabu hicho cha Timotheo wa kwanza hiyo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 2, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, viongozi. Yani tuishi maisha ya utulivu na amani sisi haswa Tanzania, katika utauwa wote na ustahivu, katika utauwa wote na ustahivu. Kwa hiyo swala la amani, swala la kuwa pamoja, swala la mshikamano, swala la kuelewana, hilo ni swala la kuomba. Nikusihi unayesikiliza, naamini kabisa unampenda Mungu na unatamani kujifunza mengi zaidi, na ndio maana nikaona ni vyema nikukumbushe kuomba kwa ajili ya taifa ni jukumu letu. Kuomba kwa ajili ya kile kitu ambacho unaona hakiendi kama unavyotaka ni juu yetu. Omba, mweleze Mungu. Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Tumtake Mungu na kumwita Mungu na kumweleza Mungu kile ambacho tunaona hakiko sawa, au kile ambacho tunaona hakipo kama tulivyotamani kitendeke. Tumwambie Mungu asimame upande wetu, asaidie, atushike mkono, aendelee kutushika mkono kama alivyokuwa nasi tangu zamani hizo. Na yeye ni Mungu ambaye habadiliki.
Tumsihi Mungu aendelee kututetea na kutusaidia na kutulinda na kutupigania. Ikiwa ni usiku, amka. Unapoomba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya taifa lako, omba kwa ajili ya mataifa mengine. Usiombee taifa lako tu, ombea na mataifa mengine. Unavyoomba kwa ajili ya taifa lingine, na Mungu anashughulika na taifa lako. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu mwenyewe kikaenda sawa, lakini tukiutaka mkono wa Mungu, tukimwomba Mungu naye atatupa, kwa sababu tuamini kabisa kwenye jambo lolote. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Tukimwomba Mungu, naye Mungu atatusikia, atatusaidia, atatupigania, atatutetea, tena hatatuacha. Yeye ni Mungu wa haki, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye uweza. Kila wakati anatutetea na kutusaidia. Kwa hiyo nakukumbusha, omba, mweleze Mungu. Naamini kila mmoja akiomba, kila mmoja akimtaka Mungu, kila mmoja akimweleza Mungu, Mungu atatusikiliza. Kwa sababu walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, waombe lolote na Mungu atatenda. Tumuombe. Naamini kabisa kila mmoja akimlilia Mungu, akimweleza Mungu kwa kila anachokiona hakipo kama alivyokuwa anakitaka, Mungu atasimama. Kila mmoja akimwambia Mungu yale mahitaji ambayo anayataka, yale ambayo unataka taifa lako liwe nayo, ukimwambia Mungu, Mungu hatoacha kutenda, ili mradi tu likawa lipo sahihi, haujaomba vibaya. Naamini ukimwomba Mungu, yeye si mchoyo, yeye si hawezi kudhulumu. Yeye ni Mungu wa haki na anatenda kwa haki. Kwa hiyo nikukumbusha ndugu yangu, inawezekana unaomba, inawezekana unaombaga sana, lakini omba kwa ajili ya taifa letu, omba kwa ajili ya Tanzania yetu, omba kwa ajili ya mataifa mengine, omba ili Mungu aendelee kutusaidia, ili Mungu aendelee kututetea. Omba kwa ajili ya viongozi wote, omba kwa ajili ya viongozi wote, kuanzia ngazi ya chini hata ngazi ya juu, yaani ngazi ya chini kuanzia mjumbe mpaka rais. Omba, mtu wa Mungu, omba. Omba kwa ajili ya taifa letu, na hakika tukiomba Mungu atatusaidia. Tusipoomba itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hatujamuomba Mungu. Ikiwezekana kufunga, funga.
Ili tumwite Mungu na Mungu atatuitikia. Ili tumtake Mungu na Mungu atatusaidia. Nimekusomea Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Pia kwenye Luka 11 ile mstari wa 9, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Neno la Mungu ndilo taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu. Kwa hiyo tumeona tukiomba tutapewa, tukibisha tutafunguliwa, tukitafuta tutapata. Wewe na mimi nikaomba, na mwingine akaomba, na mwingine akaomba, wote tukiomba amani, wote tukiomba ulinzi, wote tukiomba upendo, wote tukiomba mshikamano, wote tukiomba umoja, wote tukiomba kwa kunia pamoja. Ukiamka usiku, taja Tanzania, taja nchi nyingine, taja yale Mungu unataka Mungu atende. Omba na hakika Mungu atatusaidia. Kila mmoja atambue kwamba ni wajibu wake kumwita Mungu na kuomba, na ukimwita atasikia, maadamu sikio lake si zito, atalisikia, wala mkono wake si mfupi hata usitufikie. Yeye ni Mungu mwenye uweza na nguvu, anatenda mambo makubwa na magumu tusiyoyaweza, tusiyoyajua, yeye anayatenda. Kwa hiyo tukimwita Mungu kwa pamoja, tutashinda kwa pamoja. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Ebeneza RTV.